Karibu katika kipindi chetu cha WikiElimu. Leo utakuwa nami Dr. Gekura Josephat Mataro nikizungumzia juu ya ugonjwa wa homa ya ini. Ini ni kiungo muhimu sana katika mwili wa binadamu. Moja ya kazi ya ini ni kuchuja na kuondoa sumu ndani ya damu. Homa ya ini ni nini? Homa ya ini ni ugonjwa unaoshambulia ini unaosababishwa na virusi, unywaji wa pombe kupita kiasi na matumizi holela ya dawa. Lakini leo nitazungumzia zaidi ugonjwa wa homa ya ini unaosababishwa na virusi aina B. Kuna aina tano ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa homa ya ini. Aina ya kwanza ni aina A, aina ya pili ni aina B, aina ya tatu ni aina C, aina ya nne ni aina D na aina ya tano ni aina E. Aina ya kwanza, aina A, virusi hivi huambukizwa kwa njia ya kula au kunywa chakula chenye virusi vya aina A, na aina B huambukizwa kwa damu au majimaji kama vile mate au shahawa, na aina C huambukizwa kwa njia ya damu. Aina D husababishwa au huambukizwa na virusi vya aina mtu ambaye ameambukizwa virusi vya aina B, na aina E huambukizwa kwa vitu ambavyo kama vile kunywa au kula vyakula vilivyoasiliwa na virusi hivi vya aina E. Je, ni watu wa aina gani ambao wapo kwenye hatari ya kupata virusi vya homa ya ini aina B? Watoto wanaozaliwa na wamama ambao wapo na maambukizi ya virusi vya aina B. Wale watu wanaofanya biashara ya ngono wapo kwenye hatari pia ya kupata maambukizi ya virusi hivi vya aina B. Pia hata wale ambao wanachangia vitu vya ncha kali kama wale wanaojidunga na wanaojichora tattoo, nao wapo kwenye hatari ya kupata maambukizi ya virusi hivi vya aina B. Watu wengine ni wale ambao wanapata matibabu ya figo, kitaalamu tunaita dialysis. Pia wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya virusi hivi vya aina B. Watu wengine ni wale ambao wanaongezewa damu ambayo tayari ina maambukizi ya virusi vya aina B. Na watu wengine ambao wapo kwenye hatari ni watu wa sekta ya afya, nao wapo kwenye hatari ya kuweza kupata maambukizi ya virusi hivi vya aina B. Je, ni zipi dalili ambazo mtu akiwa na virusi vya ugonjwa wa homa ya ini aina B anaweza kuwa nazo? Dalili hizo ni homa, kichefuchefu, kutapika, kukosa hamu ya kula, manjano kwenye macho, viganja, kucha na kwenye mwili, kujisaidia kinyesi cha rangi nyeupe au kijivu, kukojoa mkojo wenye rangi kama Coca-Cola, mwili kukosa nguvu. Pia endapo mtu huyu asipogundua dalili hizi mapema na asipopata matibabu, inaweza ikamsababishia ini lake kusinyaa na kutengeneza makovu, kitaalamu tunaita fibrosis. Lakini pia mtu huyu akikosa matibabu na asipogundua mapema ya kuwa na tatizo la homa ya ini, ina uwezo ikampelekea kupata ugonjwa wa saratani ya ini. Je, ni matibabu gani ambayo mtu wa homa ya ini anaweza kupatiwa? Mpaka sasa hakuna tiba sahihi ya ugonjwa wa homa ya ini, lakini zipo dawa ambazo zinapunguza au zinafubaza virusi vya homa ya ini aina B. Mtu anapogundua ya kuwa yupo kwenye hali au kwenye dalili ya ugonjwa huu wa homa ya ini aina B, anashauriwa kufika katika zahanati, kituo cha afya au hospitali kuonana na wahudumu wa afya ili waweze kumsaidia aweze kupata matibabu sahihi ili ini lake lisiendelee kuharibika na kupata shida ambayo itampelekea kwamba likashindwa kufanya kazi na kupelekea shida mojawapo ni kama kuvimba tumbo, kuvimba na miguu. Kwa hiyo inashauriwa mtu anapokuwa na dalili kama hizo za homa ya ini awahi kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya kupewa matibabu sahihi. Na kwa Tanzania, kwa bahati nzuri, tunayo chanjo ambayo inatolewa kwa ajili ya kuwakinga watoto na watu wazima juu ya ugonjwa huu wa homa ya ini. Watoto wote wanaozaliwa kama ilivyo mpango wa taifa wa chanjo Anapofikisha miezi 6 huwa anapatiwa chanjo ya kumkinga na homa ya ini aina B. Anapofikisha wiki 10 pia huwa anapewa chanjo ya pili ya kumkinga na homa ya ini aina B. Na anapofikisha wiki ya 14 pia huwa anapatiwa chanjo ya mwisho ya kumkinga na ugonjwa huu wa homa ya ini aina B. Na kwa wale ambao hawakupata chanjo walipokuwa watoto, pia wana nafasi ya kupata chanjo hata wakiwa wakubwa. Chanjo ya kwanza atapatiwa pale ambapo akapimwa na kugundulika kuwa hana homa ya ini, atapatiwa chanjo ya kwanza. Na chanjo hizi hutolewa kwa njia ya sindano. Na chanjo ya pili anapewa mwezi mmoja toka alipopata chanjo ya kwanza. Na chanjo ya tatu hupatiwa miezi 6 toka alipopata chanjo ya pili. Napenda kuwashauri Watanzania wenzangu na marafiki zangu ambao hawajapata chanjo ya homa ya ini wawahi katika vituo vya afya au hospitali na kuulizia uwezekano wa kupata chanjo hizi. Maana ugonjwa wa homa ya ini ni ugonjwa hatari unaoshambulia ini na unaweza ukasababisha kifo, na asilimia kubwa ya watu huwa wanapata ugonjwa huu kwa sababu hatuna desturi ya kupima na kutambua juu ya tatizo hili la homa ya ini, inapelekea watu kupoteza maisha na kufanya familia ziwe katika hali ngumu. Nipende kukushukuru mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya WikiElimu. Kwa wale ambao hawajasubscribe chaneli yetu, nipende kuambia kwamba subscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyote vinavyoendelea na vinavyorushwa kupitia chaneli yetu ya YouTube ya WikiElimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena kwa vipindi vijavyo.